الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الأول فلا شيء قبله، والآخر على فلا شيء بعده، والظاهر فلا شيء فوقه، والباطن فلا شيء دونه. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين. ما صل على Muhammad وآل Muhammad. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل والورع عن محارمه والاجتناب عما نهى عنه، فإنه لقد فاز المتقون. Waja waumini, na kuhusieni nahusia nafsi yangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kufaulu kwa mja ni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika kufuata aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikanya na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Na hiyo yani manake unakuwa katika mwendo ambao anauridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Mwenyezi Mungu, kama tunavyofahamu kwamba tungali katika masiku matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taban, kwa rehema zake na baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumefikia kumi hili letu la mwisho na tunaelekea kulimaliza. Kwa kila mja ambaye amepata jaala hii ya kuweza kufikia kumi hili la mwisho, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie vile vile kuweza kukamilisha masiku na masaa yaliyobakia katika kutimia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taban, ni mengi ambayo yanakuwa yanazungumzwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sana sana yale ya kumkumbusha mja usawa wake baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fursa ya kupata maghfira na rahma na baraka katika maisha yake. Maana mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao una milango ya wepesi katika mazingira hayo. Kila mja ni mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mja ambaye ana maarifa ya kuwa yeye yuko duniani hapa na anaishi namna anavyotaka yeye. La, bali kwamba sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwa namna zozote zile tunamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye hana ni kwa kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye yuko nayo ama anacho vile vile ni kwa kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mengi ni ya kukumbushana, ila tu ni kwamba miongoni mwa mambo ambayo ya kuhadithiana taban, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hii, ni kwamba tunakumbushana ukamilifu au vipi mtu anakuwa ni mu'min. Yani wewe kuja kufikia kuwa daraja ya kuwa wewe ni mu'min mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa mara nyingi ni nini hasa kinachomfikia mja katika daraja hiyo? Kwa sababu miongoni mwa wenye wamefaulu katika masiku haya ni katika wale ambao wamezidhibiti imani zao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuidhibiti imani inatokana na mambo mengi, yani kwamba ili wewe uwe katika daraja ya kuwa wewe ni mu'min ni kwamba lazima uwe umejiweka umejipamba katika awamiri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa mambo ambayo yanampelekea mtu kuwa sasa yeye yuko katika daraja ya uumini ni katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalna min rasulan illa liyuta'a biidhnillah, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika taa anasema kwamba hatukumtuma mtume yoyote ila awe ni mwenye kutiiwa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa atiu Allaha wa atiu Rasul wahdharu fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina albalaghul mubin. Yani asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atiu Allaha wa atiu Rasul, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtii mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahdharu, na muwe na tahadhari katika hilo. Yani maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatamka kama maneno rahisi kwamba mtii Mwenyezi Mungu, yani lazima uwe na uangalifu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mja unatakiwa usifike mahali ni kama una ushauri moyo wako kwamba hapa sasa, hapa kwani nikifanya itakuwaje, ama hapa nifanye ama nisifanye, hapa nifuate kulingana nilivyosemwa ama nisifuate. La, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika taa ni kwamba usalimu amri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile wa atiu rasul, na vile vile muwe ni mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna vile wewe utafika mahali unaweka mizani yako ya kwamba hapa sasa nimsikize, nimfuate Mtume ama nisimfuate. Na ndio maana tunasema kwamba katika taa hapa ndio wengi wanabakia katika Uislamu. Maanake imani, ukamilifu wa imani wa mtu una darajati. Mwanzo unakuwa Muislamu, halafu pili, daraja ya pili unakuwa muumini, halafu unapanda labda unakuwa mutaki na kuendelea. Sasa wengi wetu tunabakia katika daraja ya kuwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umepiga shahada ambayo imekupa nembo ya Uislamu, lakini katika kufikia daraja ya pili ya kuwa wewe uwe mu'min inakuwa ni mashaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe angalia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna baadhi ambao wanadai kama ni Waislamu, lakini amri ya kuwa lazima Muislamu afunge hafungi. Na sio kufunga tu, bali utakuta kwamba kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza anafanya, na yale ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye hafanyi. Ukimuuliza kwamba mimi Muislamu, kwa hivyo amebakia katika stage ile. Sasa katika taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna vile wewe utasimama mahali uwe ni kama unajishauri kwamba sasa hapa nimfuate ama nisimfuate. Na ndiyo maana tunasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alipoanza da'wa yake ya Uislamu, tabani kuna wale waliomsikiza na kuna wale ambao walikuwa dhidi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo yalipelekea ugumu na uzito sana katika dawa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikafikia mahali kikundi ambacho kimemfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukilinganisha na wale waliomkana, yani wanakuwa ni watu kidogo sana. Na hapa ndipo saa zingine watu hufanya makosa wakalinganisha usawa na wingi, kwamba pale palipo na watu wengi ndio labda kuna usawa. Siasa au nembo ambazo zinatumiwa katika siasa ya kidunia, wanasema wengi wape. Yaani wewe hata kama unasema kweli, lakini ikifika mahali waliokufuata waliokubaliana na wewe unayoyasema ni kidogo, Unaambiwa umeanguka, haufai. Hii ni siasa ya kidunia, lakini ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la, mizani ni tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia haki, na hapa ndipo pale ilipofikia Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Miongoni mwa sahaba, nimemsahau jina lake, lakini alimusia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia kwamba Sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina, tunaona watu mbali na kuwa na mtume, wakiwa karibu na mtume wanamchekea, wanamzungumzia vizuri, umefahamu? Lakini kwa pembeni wanaenda wanampangia njama. Miongoni mwao ni Mayahudi waliokuwa katika Madina, waliopanga njama ya kutaka kumuua. Historia inatuambia, wanazuoni wema wamenukilia kwamba wakataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu kubwa ya Mayahudi kutolewa wapi? Mji wa Madina, ni miongoni mwa vitimbi vyao dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewakubalia kwamba hakuna lazima ya nyie kuwa Waislamu, lakini wao hawakutosheka na hilo kwamba hatutakuwa na nafasi ya kuyafanya yeye tunataka, na huyu amekuja kutubatilishia mambo ambayo sisi kwetu yalikuwa ni mambo tunayoyapenda. Kwa hivyo wakawa wanapanga njama ya kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kikundi cha kilichohamia katika ngome ya Khaibari inajulikana kwamba walikuwa ni katika miongoni mwa Mayahudi waliotolewa katika mji wa Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mbali ya kwenda na kupewa uhuru ya kwenda kuishi mahali pengine, walibakia vile vile na vitimbi vya kutaka kuhujumu Uislamu na kumhujumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatuna shaka ya kwamba mbali na da'wa aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ulibakia katika jihadi. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipokuwa wametoka katika jihadi kwenda kupigana vita, miongoni mwa vita walivyopigana, Mtume akamwambia, sasa mmemaliza katika vita vile vidogo, mmetoka katika vita vidogo na vilivyobakia ni vita vikubwa. Wakashangaa maswahaba, wakasema sasa huku tulikokwenda tukauana, wengine wamepoteza maisha, wengine wamepata majeraha, wengine wamekuwa ni nini, vilema. Sasa imekuwa hiyo ni ndogo, kuna kubwa zaidi ya hiyo. Hatuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo nayo kama imezidi hapo ni gani hiyo? Akaambia sasa hiyo iliyobakia ni jihadun nafsi. Maswahaba wakaona, jihadun nafsi, sisi wengine tayari si Waislamu, na katika hiyo nafsi ni kama sisi tu, nafsi zetu tayari. Sasa hii jihadi ya nafsi sisi tunasema tumemalizana nayo. Akamwambia la. Na hiyo ndiyo ishara. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana hikima kubwa, yana uzito mkubwa. Waliona kama itakuwaje jihadu nafsi iwe kubwa zaidi ya jihadi ambayo sisi tumepigana. Lakini angalia hapa, ndio tunasema kwamba kumhukumu mtu ni mu'min au kumpa nembo ya ukafiri na unafiki ni kutokana na viegezo. Sasa huwezi wewe ukajalia kwamba madhali alikaa na karibu na Mtume, madhali alikula na Mtume, madhali alitembea na Mtume, sasa huyu hawezi kuwa kafir au hawezi kuwa mnafiki, maana alikuwa na Mtume. La, kama ni hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingemtahadharisha Mtume akaambia, wewe huwajui, mimi nawajua ambao uko nao, lakini ni wanafiki. Na maradhi haya ni maradhi ambayo yanapunguza nini? Imani. Kwa sababu ukiwa wewe umefikia daraja ya unafiki, utaitwaje tena mu'min? Utakuwaje mu'min? Na unafiki uliokuwa umebakia katika Uislamu ndio ulikuwa mtihani mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka wa mwisho wa uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Mwenyezi Mungu anamwambia sasa hivi dini imekamilika. Dini na sheria inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ameshasikamilisha. Na ndiyo maana katika Hijjatul Widaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka, kuna khutba ile ambayo inaitwa khutbatul Widaa. Ukisoma ina maneno mazito.
Lakini kila akizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba hilo nimefikisha. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni kama anakariri, lakini anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kusije kuwa na mtu ambaye atadai kwamba hakunisikia nikisema. Sasa ile atiu Allah wa atiu Rasul ambayo ni miongoni mwa nguzo za kukamilisha imani inarudi hapa. Nini kilichofanyika baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki? Mwanzo ya ishara zilionekana pale pale mwanzo kabisa, Mtume ndio anakaribia ile kutoka duniani, akiwaambia waumini walioko mbali na yote ambayo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa akiwaambia ya kuhusiana na sheria, lakini kwa sababu tunaambiwa katika Hijatul Wida, hija yake ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anarudi katika Ghadir Khum, ana yale aliyozungumza, na zaidi sana hapo akasema, man kuntu maulahu fahadha aliyu maula Allahumma wali man wala. Wakasikia wakatoa baya. Leo Mtume anawaambia nipeni kalamu na karatasi niwaandikie, ambayo hamtakuwa na matatizo baada yangu, kwa sababu safari hii imekaribia. Nini kilichofanyika? Sasa angalia ile fitna iliyokuwa bado inazunguka katika ndani ya Uislamu. Na ndio maana tunasema kwamba walikuweko ambao walikuwa pamoja na Mtume nifaqan, kwa kudhihirisha unafiki, kwa sababu na fi qulubihim marad, katika nyoyo zao bado kulikuwa na maradhi. Hatuna haja ya kudondoa ya kwamba fulani ni mfano, fulani ni mfano, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mambo anayeweka wazi. Nini kilichowapelekea mpaka wasimpe kalamu na karatasi? Kwa sababu hadithi ni wazi, hakuna anayekataa kwamba Mtume siku hiyo kabla ya kufariki aliitisha kalamu na karatasi. Alipewa? Hakupewa? Kwa nini? Watu si kwamba alisema amsinipe, la, kuna watu walisema msimpe. Namna ya unafiki ulivyocheza katika Uislamu na kuja kuuchukua Uislamu kuupeleka katika mkondo ambao sio. Wakati wewe ukiyazungumza hayo, mtu anakuambia wewe ndio kafiri. Nitakuwaje kafiri katika kuyarudia yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu ndiye aliyeelekeza? Kwa hiyo hawakumpa kalamu na karatasi. Na baada ya hapo ikawa ndo mwanzo wa masaib ya kuchipuka ule unafiki katika Uislamu. Kwa sababu gani? Angalia, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe yuko kitandani, yuko katika ile ihtidhar, watu wako katika wahka ya kumhuzunikia kwa hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Wengine wanachukuana wanaenda Sakifa eti kwenda kujadiliana, sasa Mtume yuaondoka, sisi tunataka tujue nani atakuwa baada ya Mtume. Maana yake nini? Wewe una ratiba ya kuondoka na masaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaondoka saa ngapi? Atakufa saa ngapi? Unayo. Halafu ni jukumu lako wewe la kumweka mwenye atakuwa niaba ya Mtume atakapokuwa hayupo. Sasa hizi ndizo chembe chembe za nini? Za udhaifu wa imani. Pili ni kwamba angalia, baada ya kufariki Mtume watu walifikia mahali wakawanikana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya miaka karibu 20 na katika dawa yake ni kama hakuzungumza kitu. Kwa sababu gani? Watu walianza kujibunia mambo yao na kujitungia nidhamu zao. Hii ni halali, hii si halali, hii ni sawa, hii si sawa, pasi na viegezo vya Qur'ani wala viegezo vya akhwali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ikafikia wakati watu wakawa wanaonekana kuna watu wamejenga uadui na Amirul Mu'minin alayhi salam, ambaye ndiye mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini manake? Kwa sababu Mtume aliyesema wazi, man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu, na watu wakatoa pongezi mbele ya Mtume. Lakini baada ya Mtume kufariki wakawa kama walivyokuja kuyasema baadhi yao wa kwamba Banu Hashim walifanya mchezo na ufalme huu. Angalia haya maneno, yana tarehe inajirudia. Mtu anafika mahali anasema Banu Hashim walifanya mchezo na ufalme huu. Nini? Lakini kwa ukweli kabisa hamna cha Qur'ani ilikuja wala hakuna nini? Wala hakuna cha wahi uliteremka. Haya, angalia. Sasa wewe niambie. Halafu mtu ukija ukimwambia, ukimuuliza huyu naye yuko katika daraja gani? Akwambia hapana, hii ni jihadi. Hii alikuwa yuko kwenye jihadi tu. Yuko kwenye jihadi, amekana risala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekana amri zake ni nini, maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yakafikia mahali hasara kubwa ikaanza kwa Waislamu, na ndiyo maana sasa hivi ikafika mahali kwamba msiba mkubwa ulitokana na kifo chake kwanza kabisa Bibi Fatima alayhi salam. Ni muda ni mfupi, hatuwezi kuyazungumza mengi, lakini Bibi Fatima namna alivyofariki na namna watu walivyoshiriki katika mazishi yake ni ishara kubwa. Kisha kwa sababu hata muarikhuna wengine wanathibitisha kwamba kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilishirikizwa na kuuawa kwa sumu, wanasema hivyo. Lakini kuja kwa Imamu Ali alayhi salam, Imamu Ali alayhi salam ambaye ndiye alikuwa nembo ya imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia la yuhibbuka ya Ali illa mu'min wala yubghidhuka illa munafiq. Mizani ya imani. Anakuja mtu anakuja kumpiga upanga Imamu Ali alayhi salam, ambaye Imamu Ali alayhi salam alikuwa kama uti wa mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani anakataa hilo? Wakati wa vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alibakia akimtegemea Imamu Ali. Nani anajua? Nani anakataa hilo? Ilifika mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyuma ya Imamu Ali, lakini akimkumbusha Imamu Ali, ya Ali, angalia upande wako wa kulia, maadui yanakaribia. Yewe Ali, angalia upande wako wa kushoto, maadui yanakaribia. Na usalama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivyo ulitokana na nini? Na himaya ya Imamu Ali. Mpaka sauti wenyewe wa muhadithuna wanasema kwamba sauti ikasikika kwamba la fata illa Ali wala saif illa Dhulfiqar, yani kwamba hakuna shujaa kijana isipokuwa Ali, na hakuna upanga kama upanga wa Mwenyezi Mungu isipokuwa Dhulfiqar.
Ali.
Nani huyo? Ni Imamu Ali alayhi salam. Kwa hiyo msiba wa Waislamu katika kuja kumwangamiza Imamu Ali alayhi salam ulikuwa ni msiba ambao ulifanana na kama msiba wa kuja kuuawa kwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Watu wanaodai kwamba wamerithi uongozi kutoka kwa Mtume, wamerithi risala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yapi ambayo wamekuja kuyafanya? Wanakuja kumsimamisha mjukuu wa Mtume mbele yao, akiwauliza hamnijui mimi? Mimi ni mjukuu wa Mtume. Lakini majibu ni kwamba tunajua hilo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam ana mengi ambayo ameyazungumza katika risala, katika mwongozo wa risala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alipofikia akisema Almuslim man salima almuslimun au man salima an-nas min lisanihi wa yadihi. Hii hadithi ina nasi tofauti tofauti, lakini Muislamu ni yule ambaye amesalimika, yani wamesalimika watu au waumini kutokana na ulimi wake na mkono wake. Sasa je, tumuite kila aliyoyafanya kwamba alikuwa ni mu'min? La. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika masiku haya uwezo wa kuifahamu haki tuifuate, na iliyo batili tuielewe, tuachane nayo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat tabi'an bainana wa bainahum bil khairat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alayhi wa alayhim ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khair khalqillahi ajma'in sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin. Allahumma salli ala Muhammad. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla wal war'a an maharimihi wal ijtinabi amma naha anhum wal iltizami bima amara bihi fa innahu laqad faza almuttaqun. Waja nakuhusieni na usia nafsi yangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika amefaulu tu yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika yale ya kukumbushana kwa leo, wakati umeenda, lakini tunasema kwamba Uislamu baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam ulichukua mkondo gani? Tunaona namna watu walivyo, kwa sababu ya udhaifu wa imani zao, walianza kumkhalifu Mtume na Mwenyezi Mungu punde tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki. Na hili ndilo ambalo limepelekea kwamba mpaka ulimwengu wa enzi hizi zetu, kwa sababu tunaambiwa kwamba yale ambayo yaliendelea baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo natija zinazopatikana ambazo mpaka sasa hivi yanayofanyika katika kwa ndugu zetu waumini wa Palestine ni kana kwamba ulimwengu hauoni. Nini kinachopelekea kwamba sasa hivi miongoni mwa yani dola zile ambazo tunaziita dola za Kiislamu ambazo zina viongozi wanaodai kuwa Waislamu, mbali na ubinadamu, nani asiyeyaona yanayofanyika Palestine kwamba si mambo ya kibinadamu? Nani Muislamu ambaye hawezi kukubali kwamba yanayofanyiwa kwa ndugu zetu Waislamu wa Palestine ni dhulma? Lakini angalia ni wangapi ambao wamejitokeza kuzungumza hali hiyo? Ha? Ni wangapi ambao wamejitokeza? Kuna dola ambazo kila kukicha wao hudai kwamba sisi tunakwenda katika mwongozo wa Uislamu, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuambiaje? Laysa minni man la yahtamu bi umuri almuslimin, si katika mimi ambaye hajihusishi na mambo ya Waislamu. Kuna watoto namna wanavyoondoka duniani katika dhulma, wakina mama namna wanavyoondoka duniani katika dhulma, wazee namna wanavyoondoka duniani katika dhulma, nchi ya Palestina namna ya mateso wanavyokosa maji. Ha? Angalia sauti ya Wapalestina sasa hivi inafanana na wafuasi Wa al-Imam Hussein na enzi za Imam Hussein alayhi salam, ama inafanana na sauti ya Imam Hussein alayhi salam. Imam Hussein alayhi salam alikuja akasimama akasema, asema nini? Hal min nasir yansurna, je, kwa hakika kuna yule ambaye anaweza akatunusuru sisi, akatunusuru, mwenye kunusuru akatunusuru katika hali hii. Ndio sauti ya Palestine. Sauti ya Palestine inasema, je, kuna yeyote ambaye ni Muislamu atutazame kwa huruma, atuone sisi kama ni binadamu, wa kuepukana na dhulma hii, wa kutetewa na ugandamizaji huu? Hawakuwa wao ni binadamu wanaostahiki pia kuishi duniani? Kosa gani ambayo wamefanya Wapalestina wastahiki mabomu hayo? Mtu unarusha bomu linaenda linavunja nyumba linafinika watu moja pasi na kujali. Mtu unapiga risasi watu walioko ndani ya hospitali waliokuja kutafuta usalama, angalau dawa yenye kuweza kumpa tahfifu katika maradhi walionayo. Alafu mtu wewe unadai kwamba mimi ni Muislamu na wewe ni kiongozi na umenyamaza kimya. Hautakuwa masuuli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kullukum mas'ul, nyinyi nyote mtaulizwa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, yeye tu atunusuru sisi na wanusuru ndugu zetu wa Palestina. Allah Mwenyezi Mungu ajalie faraji kwa kila ambaye yuko katika dhulma ya Rabbal Alamin. Allah Mwenyezi Mungu ajalie Waislamu ambao katika matatizo mbalimbali Mwenyezi Mungu awaepushe, awape nusra katika matatizo yao ya Rabbal Alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat tabi'an bainana wa bainahum bil khairat innaka Hamidum Majid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Allahumma salli ala
Muhammad wa salli ala amir al-mu'minin sayyid al-wasiyyin.
Allahumma salli ala Muhammad
Wa salli ala Fatimah az-Zahra wa sayyidat nisa'i al-alamin.
Allahumma salli ala Muhammad
Wa salli ala al-Hasan wal Husayn sayyidai shabab ahli al-jannah ajma'in.
Allahumma
salli ala Muhammad wa salli ala Ali ibn al-Husayn zain al-Abidin wa Muhammad bin Ali al-Baqir wa Ja'far bin Muhammad as-Sadiq wa Musa bin Ja'far al-Kadhim wa Ali ibn Musa ar-Ridha wa Ali ibn Musa ar-Ridha wa Muhammad bin Ali al-Jawad wa Ali ibn Muhammad al-Hadi wal Hasan bin Ali az-Zaki al-Askari wal Khalaf al-Qa'im al-Mahdi ajjala Allahu farajahu al-sharif. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bilutfika ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin wassalamu alayhi wa alihi ajma'in. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aqimis salah yarhamkumullah.